Prime Cabinet Secretary katika serikali yetu ya Kenya, waheshimiwa mawaziri, makatibu, gavana wetu wa Kakamega na Vihiga, waheshimiwa wabunge wote, Mzee Atwoli, Mzee Masinde na wazee wale wengine wote, ndugu wananchi wa hapa Kakamega, hamjambo? Kakamega mulembe, Western muli mwoyo, muli balamu, musangalile, Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Munisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Kakamega. Nyinyi mnajua ya kwamba kesho tuko na sherehe ya kufuzu wanafunzi wetu hapa ya graduation ya Masinde Muliro University, na nilikuwa nimealikwa na nikakubali ili niungane na walimu wa shule hiyo pamoja na wanafunzi na wananchi wa sehemu hii katika sherehe hiyo. Lakini kwa sababu itakuwa ni safari yangu ya kwanza baada ya uchaguzi, nikasema ni vizuri nikuje mapema ndio kwanza niongee na viongozi wa hapa. Wacha nichukue nafasi hii, najua nitakuja wakati mwingine tena, lakini wacha nichukue nafasi hii kwa sababu nimefika hapa Kakamega. Niwashukuru wananchi wa Kakamega na Western kwa sababu ya kutuamini na kwa kura zenu mliotupatia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mimi nasimama mbele yenu kwa niaba yangu na hawa ndugu zangu wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa kusema asante sana kwenu. Narudia tena kusema asante sana jameni. Najua ya kwamba wakati tulitembea hapa mambo yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu sehemu hii ilikuwa maarufu sana kwa mrengo ule mwingine. Nyinyi mnajua tulikuwa hapa 2017 na kina Wangwe hawa na kina Bernard Shinali na Benjamin Jomo Washiali na wengine wengi, na tulipata hapa Kakamega 5% kwa kura ya rais. Lakini 2022 mbali na changamoto na ile mambo yote ya vile mnajua, tulisukuma kutoka 5% mpaka ikapita 30%, almost 6 times. Na hiyo haingewezekana bila ya viongozi hawa na bila ya imani yenu kama wananchi wa Kakamega na Western. Na ndio nasimama hapa kusema asanteni sana. Najua viongozi wamesimama hapa, wale walionena kwa niaba yenu wamesema ya kwamba mnanipenda, lakini mimi nataka niwaambie nawapenda zaidi. Najua viongozi wenu wamesema wako tayari kufanya kazi na mimi, lakini mimi nataka niwaambie vile vile na mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote. Nakubaliana na wale waliosema ya kwamba sasa ni wakati wa kuungana, kwa sababu sote tulienda kwa uchaguzi na tulienda kwa uchaguzi kama Wakenya. Sisi tuliochaguliwa tulipata uongozi. Sasa ni nafasi yetu kutafutia wananchi maendeleo na mipango ya kuwapeleka mbele. Na hili kutimiza hiyo malengo ya kutafutia wananchi wetu mambo ya maendeleo, inabidi sisi wote kama viongozi tuungane. Hakuna sasa mashindano kati yangu na governor ama senator ama mbunge ama MCA. Sisi wote tuko upande moja ya kuungana, kushirikiana ndio tutimize yale malengo ya uchumi wa taifa letu, watoto wetu wapate kusoma, tushughulikie kilimo, tushughulikie mambo ya matibabu na tujenge taifa ambayo itatufaa sisi wote. Hiyo kazi haitakuwa rahisi mpaka tuungane. Na ndio mimi nawaambia viongozi wenzangu wote hapa ya kwamba mimi kama rais niko tayari kuungana na kila kiongozi ambaye ako na nia ya kufanya kazi na sisi wote ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. And therefore I want to give assurance to my brothers from this county and from Western Province that this administration is going to work with all of you so that we can better serve the people of Kenya and deliver on our commitments and our pledges so that we can carry the country forward without leaving anybody or any section or any county or any region behind. We want to move together. Tumekubaliana jameni? Mimi nawaomba tushirikiane namna hiyo, twende mbele, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu zaidi kuliko ile mambo madogo madogo ambayo tofauti zilizoko kati ya viongozi na wale wengine. Mimi vile vile nataka niwaambie kama watu wa hapa Kakamega, kama kuna mahali unajua katika hii siasa mambo inaenda inapita kiwango, watu wanasema lugha ambayo si ya heshima, ingine inasema inapita inakuwa matusi, ingine mambo hiyo yote nataka niwasihi tusameheane, tukae pamoja kama ndugu. Namna hiyo jameni. Unajua mzee Atwoli alikuwa ameambia watu wakate miti. Na mimi najua vile vile kuna mahali, na mzee Atwoli anajua kuna mahali kama kijana nilimkosea heshima. Mzee, mimi nakuomba msamaha. Yeah? Kwa sababu kama kijana kuna mahali haifai upitisha maneno kwa mzee. So na ile mambo ingine yote ilisemekana, kama kuna mtu amenikosea na wasamehe jameni, tuungane, tufanye kazi pamoja, tupeleke taifa letu mbele. Si namna hiyo? Kwa sababu hapa hakuna mtu atahama. Kwani kuna mtu atahama? Sisi wote ni watu wa taifa moja. So tuwache yale vile Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yale yako mbele yetu. Tunakubaliana jameni? Watu wa Kakamega pia na watu wa Western, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wakati tutapanga harakati ya maendeleo, na tayari tumeanza, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutahakikisha kwamba tunatembea pamoja. Mipango yote ya serikali, kama ni mpango ya Hustler Fund ya kuleta pesa kwa wale walio chini waweze kupata kuinuka na kufanya biashara zao, tumelaunch awamu ya kwanza, tutalaunch awamu ya pili Februari, tutalaunch awamu ya tatu kule mwezi wa 4, kwa sababu tunataka ile pesa sasa imekuja ni ya wale watu ambaye ni personal. Sasa tutaleta pesa ya vikundi, yale SACCOS na vyama na zile zingine, alafu tutaongeza ile ya SMEs, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya hii kila mtu, kila mwananchi anapata nafasi ya kujishughulisha na mambo ya kuendesha taifa letu mbele. We are all going to work together. Hapa Kakamega leo nimekuja kwa hii airport ambayo tumekamilisha kufanyia ukarabati. Na mimi naelewa ya kwamba hii airport ilikuwa na matatizo. Tumefanya kazi ya karibu milioni 170, tumekamilisha, na leo tumeifungua ili ianze kutumika kuanzia next week. Nimeambia watu wa Kenya Airports Authority na watu wa Kenya Civil Aviation Authority vile vile wafanye ile mipango yote, na kwa muda tunataka ile charges ambayo watu wanakuwa charged kutumia airport izuiliwe kidogo mpaka hii airport ishike kasi. So I have asked the Kenya Civil Aviation Authority and the Kenya Airports Authority to remove the landing fees for a while for this Kakamega airstrip until it picks up momentum on the commercial airline ama on the commercial facilities that are coming here. Tumekubaliana na wale ambao wanafanya biashara ya ndege ya kwamba huyu Prime Cabinet Secretary wetu next week Wednesday ndiye atafanya ile inaugural flight ambayo itaanza kuja Kakamega Airstrip. Na sasa hamutakuwa na haja ya kuja airport ya Eldoret ama kwenda airport ya Kisumu, tutakuwa na airport ya Kakamega hapa. Na vile vile nimekubali ya kwamba tujenge ile apron mpya ya hapa airport, ndio kuwe na mahali ya abiria kungoja wakati wanangojea ama wakati wanashuka, kuwe na mahali ambapo mpazuri. Na nimekubaliana na governor wenu, and I want to thank you my friend governor, kwamba yeye atasaidiana na mimi, yeye atapanga mambo ya ardhi hapa na mimi nitaleta pesa ya kuextend hiyo airport by another half a kilometer. Ndio zile ndege kubwa zinaweza kulanda hapa bila matatizo, na vile vile ndege iwe inaweza kulanda hapa hata kama iko na abiria imejaa, kwa sababu sasa tutakuwa na airport mrefu.
Sasa watu watahamishwa, hao watu watahamishwa.
So mkimaliza kama viongozi wa hapa Kakamega, mambo ya kupanga wale ambao tunataka kuwasongesha ndio tupate mahali ya kujenga hiyo airstrip, mimi nitahakikisha kwamba tume-extend, tutaweka pesa ya kuextend hiyo airstrip ndio ipatikane airstrip ambayo inatoshana na Kakamega County na zile counties ambazo ziko karibu na nyinyi hapa, watu wa Vihiga na wale wengine, na hata sisi ng'ambo hiyo tunaweza kutumia hii airport yenu. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba tuko na miradi mingi, mambo ya maji, bado tuko na matatizo ya maji katika taifa letu la Kenya. So katika ile program yetu ya dams tumesema tunataka kujenga dams kubwa 100 katika taifa letu la Kenya. Tutahakikisha ya kwamba at least there is 2 dams in every county, mega ones that's going to supply water for the big towns like Kakamega, Bungoma and all the other towns, including Vihiga, so that we can grow this sector tukiwa sote pamoja. Vile vile najua vile viongozi wetu hapa wamesema barabara, mimi ndio nilikuja hapa mara nyingi kuanzisha mambo ya barabara. Huyu Mheshimiwa Malulu Injendi Moses anajua vile tulipanga barabara ya Kimang'eti, hiyo inaenda mpaka Samisi. Unajua hivyo? Imekwama kwa sababu wale walikuja wakakoroga na mambo mingi. So mimi nataka nikuhakikishie hiyo barabara tutajenga. Kwa sababu wale hawajui tulitoa wapi. Ile barabara ya kutoka Soi kwenda Serekea mpaka huko mpaka Turbo pia imekwama, mimi nitakwamua. Tulikuwa na barabara hii tulikuja kuanzisha ya kutoka hapa Lurambi kuteremka na Baholo mpaka kule Musikoma pia ilikwama. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tutaikamilisha. Ile ya Jangalasia mpaka Malaa hiyo tutaikamilisha. Ile ya majengo kule chini inapitia mpaka iende Shamakhokho ikuje Muhudu mpaka hapa Museno pia hiyo
Anajua hizo barabara bwana.
tutaishughulikia. Tuko na barabara nyingi za hapa zikiwemo zile za kule Bungoma, tuko na barabara za Vihiga, tuko na barabara za kule Busia. We will make sure that kabla hatujaanzisha barabara zingine, zile zimeanzishwa tayari zimekwama, tunazikamilisha kwanza. That's going to be our focus. Vile vile tumeshaongea na gavana wenu kuhusu hospitali yenu kubwa, hii referral hospital ya hapa Kakamega, na nakubaliana na gavana ya kwamba hiyo hospitali kaunti haiwezi kuendesha peke yake, na nimekubaliana na yeye ya kwamba tutawasaidia kuweka equipment ya kisasa, pengine itagharimu shilingi.
Bilioni 3 hivi, bilioni 4, tutatafuta namna ndio tuweke equipment hapo ndio isaidiane na hospitali ya referral ya hapa Eldoret, kwa sababu watu wengi bado wanatoka Vihiga, wengine wanatoka hapa Kakamega, wanaenda referral hospital kule Eldoret. It is time that we have a level 6 referral hospital in Kakamega to be able to assist this part of the county, and we have already agreed on the mechanism of how that is going to happen with the county government, and I want to give my assurance to the people of Kakamega ya kwamba tutafanya hiyo kazi pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba tuko na mambo ya Mumias na hata kule Nzoia. Mambo ya sukari imetuletea matatizo kwa muda mrefu. Nilisimama hapa kwenu nikawaambia mambo ya Mumias tutatatua, na nimerudi hapa kuwaambia nyinyi, mimi nimesimama hapo, tutatatua. Tayari nitaitana na hawa viongozi. Kuna mambo nataka nipange kwanza na serikali kuu, alafu niunganishe na serikali ya kaunti, alafu tuitane kama viongozi, kwa sababu hapa Mumias kwa muda mrefu tunatumia pesa ya serikali, lete bilioni 2, lete bilioni 1, tumeweka hapo karibu bilioni 5, lakini bado inafanya nini? Inakwama. Na pale Mumias kuna ardhi karibu nucleus, karibu almost 15,000 ama ni 8,000 hectares or acres? Hectares, I think so. I think it's 8,000 hectares. So it's more than 15,000 acres. Pale ni ardhi ya watu wa Kakamega, si ni kweli? Na hiyo ardhi inafaa ifaidi watu wa Kakamega, lakini kwa miaka yote tumekuwa na hiyo factory ya Mumias, mbali na ajira hakuna pesa ingine yote imepatikana kwa hiyo kampuni. Hatujajenga barabara na pesa inatoka hapo, hatujasomesha watoto, hatujaweka mahali hospitali, imekuwa tu ni mahali ya kuweka pesa ya serikali. Mimi nataka tutabadilisha. Kwanza nilisema ya kwamba madeni yote serikali ya Kenya italipa, ndio tuondoe kwanza shida ya madeni. We are going to pay the debts ya hiyo kampuni yenu na hata ile ya kule chini ya Nzoia. Alafu jambo la pili, tutatafuta mwekezaji na tutakubaliana na yeye beforehand ya kwamba tunataka kila mwezi alipe watu ya Kakamega milioni 100 every month. Mnanisikia vizuri? Wacha nirudie. Nimesema hivi. Mtu mwenye tutampatia hiyo kampuni aendeshe, awe mrefu ama mfupi, awe mweupe ama mweusi, awe anaongea lugha hii ama ile, tunataka 100 million every month. Either tupatie county government ya Kakamega na tukubaliane hii milioni 100 itakuwa inajenga barabara ama itakuwa inajenga hospitali ama itakuja italipia scholarship watoto wa Kakamega, ndio tuweze kupata faida. Mnanielewa vizuri? Ndio tuweze kupata faida kwa ile ardhi watu wa Kakamega wametoa kusimamisha hiyo kampuni. Nyinyi mnanielewa? Na tuko na watu wengi wako tayari kushirikiana na sisi, na nyinyi mtaketi chini kama watu wa Kakamega County mseme hii milioni 100 tunapata kila mwezi, 1.2 billion every year, itakuwa inafanya barabara, na hiyo inaweza kufanya 1.2 billion inaweza kufanya barabara almost maybe 40-50 kilometers every year. Na hii maneno itabadilika na tutatumia wakati mwingine mtaamua tutafanya nayo nini. Hatuwezi kuendelea na mambo vile inaendelea pale Mumias. Nyinyi mnanielewa? Mbali na watu kupata ajira, Kwa sababu kupata ajira, ule anafanya kazi pale halipwi bure, si analipwa kwa sababu anafanya kazi ama? So tutapata ajira, mashini tutasagiwa mambo ya miwa yetu, lakini pia tupate pesa ya kuendesha mambo ingine ya dunia hii. And that is my commitment. We will do the same in Mumias, we are going to do the same in Nzoia. Kwa sababu mbali na mkulima kupata mahali ya kuuzia miwa yake, mbali na sisi kupata ajira ya watoto wetu, pia lazima tupate faida ya ile kampuni tutumie kuendesha kaunti yetu ya Kakamega. That is my commitment. Na mimi nataka niseme ya kwamba tutaongea na viongozi wenu mpaka tukubaliane tunaenda mbele kwa njia gani. Na msidanganywe ati itakaa namna hii. Mimi niko hapo. Hawa hawawezi kunidanganya. Hawawezi hawa. Tunaelewana? Nitawakalia mbaya sana. So vile vile tumekubaliana na nyinyi ya kwamba pia hapa we need additional facilities ambayo inaweza kuamsha uchumi wa hii kaunti zetu. Tuko Vihiga kule, tuko na kiwanda ambayo tayari gavana ananiambia imefanywa utafiti na serikali yetu, na nitatumana waziri wa mining afanye mambo mawili, ile refinery ya gold hapa na vile vile granite factory ambayo tulikubaliana ambayo itakuwa sehemu hii yenu. So tutapanga hizo pia ndio tuweze kuongeza dhamana kwa ile products ambazo tunatoa sehemu hii, tukipanga yale mambo mengine yote ambayo tunapanga. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega tutatembea hiyo barabara pamoja, na mjue ya kwamba hii mambo yote tunasema ni kwa sababu tunaamini ya kwamba kwa kuungana tutaweza kuyatekeleza mambo mengi. Nilisimama hapa pale kwa barabara wakati mkutano yetu ya mwisho. Unajua? Kulikuwa mkutano ya mwisho hapa Kakamega. Wale majamaa wakatufungia nje ya stadium. Ndio, tukafanya mkutano barabarani hapo. Siku hiyo niliwaambia huyu Musalia Mudavadi ndiye atakuwa anaendesha serikali hii yetu. Ni kweli ama si kweli? Huyu Musalia ndio sasa Prime Cabinet Secretary. Yeye ndio ako katikati hapo ya kusukuma na kuendesha hii serikali yetu. Si niliwaambia Moses Wetangula atakuwa speaker. Si leo yeye ni speaker. Mimi nataka niwaulize, kama mungeambiwa ya kwamba ati atapata peke yao kama hatungeungana, wabunge wa Ford Kenya ni 6, wabunge wa ANC ni 7, wale wabunge walipigia Moses Wetangula akakuwa speaker ni 200. Mnaona umuhimu ya kuungana? Kama tungetegemea wabunge wa Ford Kenya na ANC, Wetangula angekuwa speaker. So I want us tushirikiane na mjue ya kwamba ni muhimu. Na niliwaambia hawa wangwana Musalia na Weta na wale viongozi wengine walikubali tuungane. They will never regret the decision they make for us to work together. Na nyinyi pia mliotupatia kura zenu, mimi nataka niwahakikishie, you will never regret the fact that you voted for this administration. Nataka niwaeleze magavana wetu wa Western Kenya vile nawaeleza wale wengine wote. Jana nilikuwa kule Machakos kuanzisha low cost program ya low cost housing pale Machakos, pale Mlolongo Syokimau, tunajenga nyumba 5,300. Nilizianzisha jana. Wiki hii naenda kuzianzisha zingine za Nairobi, karibu nyumba 24,000. Tayari tumepata ardhi ekari 30 Bungoma na tunaipangia.
Mimi nataka niulize gavana wetu wa hapa Kakamega pia apange program ya housing, kwa sababu hiyo program ya affordable housing iko na faida mbili. Faida ya kwanza, inatupatia nafasi ya wananchi wa kawaida kuwa home owners. Nafasi ya pili, inatupatia nafasi ya ajira ya vijana wetu. Hapa Kakamega tunapanga, gavana akikubali na mkitupatia ardhi, nyumba 20,000 katika different townships. Kakamega the majority, tunaweka ingine in the other small towns, Mumias na kule kwingine. Nyumba 20,000 tunahitaji karibu vijana 40,000 wa kufanya hiyo kazi, na sio vijana wa kutoka mahali ingine, ni vijana wa wapi? Wa hapa Kakamega. Na nambari ya tatu itatupatia nafasi ya kuchemusha uchumi wa hapa Western Kenya. So we have an opportunity, na nyinyi mtanipatia ardhi. Ile kazi ingine yote mimi nitafanya. Nitatafuta nani atajenga, nitatafuta pesa ya kujenga, nitatafuta mwekezaji na nitawapatia pesa ya kununua hiyo nyumba wakati iko tayari.
Loan abone
Bani, mnatakaje sasa?
Chama chako abone nolipa khu miaka chibili nakhulekhere.
Tunaelewana?
Nolipa rent khu miaka chibili nakhulekhere inzu.
Mnanielewa vizuri? So tunataka kuendesha hiyo kazi kwa pamoja. So bwana Gavana Ottichilo, bwana Gavana Barasa, tusaidiane. Mimi I have made an offer to you guys. Sasa nyinyi mpira uko kwenu, mtaniambia when you are ready, I am ready, kwa sababu tunataka tuendeshe hii maneno tukifanya kazi hiyo kwa pamoja. Na vile vile nataka niseme ya kwamba vile mumesema ya kwamba Masinde Muliro University wanafunzi hawana mahali ya kuishi ya kutosha, pia nitatumana wizara yetu ya housing tuweze kuona how we can build additional hostels for the students in this university. Na mambo hii mashamba kidogo kidogo ya kusema ni ya kona hii ni ya kona hii, shamba yote ya public, let us use it for public good. So, tusinyang'anyane mambo na kuvutana, hakuna haja. Tushirikiane kwa pamoja njia hiyo. Na mwisho kabisa, nataka niwashukuru ninyi nyote. Hii kazi mmenipatia, mimi nitang'ang'ana nayo kabisa, na mimi nataka niwahakikishie tutafanya kazi na viongozi wetu wote. Najua mmesema kina Washiali hapa, kina ndugu yangu Rashid ako hapo, Malala yuko area, hawa viongozi wote, na naona mmewatetea, lakini ni kweli mmesema hawa watu wanaweza kuwa wasumbufu sana, na mimi nakubaliana na nyinyi. Hawa watu usipowatafutia kazi watasumbua, so nitawapanga, usikuwe na wasiwasi. Hawa hawawezi kutupatia amani hawa, so tutapangana na hawa. Hata nilikuwa nimeketi hapo na my brother Barasa, nikamuuliza mbona umeombea huyu Malala awe ambassador? Akaniambia ati unajua Barasa anaitwa His Excellency. Sasa anataka hata naye Malala aitwe His Excellency kwa sababu nikaona amejitetea vizuri. Ati ndio wakuwe sawa, kila mtu excellency yake.
Iko sawa. Iko sawa.
So lakini kuna vile tumekubaliana na hawa wadosi, so hakuna maneno, na nataka nimhakikishie pia mzee wetu mzee Atwoli kwamba vile ameniuliza ya kwamba, na ni mara ya pili ananiuliza mambo ya ratification ya hiyo ILO Convention number 190 of 2021 kwa mambo ya kuhakikisha ya kwamba kina mama wetu na wasichana wetu hawateseki na mambo ya violence na gender based violence. Nataka nikuhakikishie kama kiongozi wa wafanyikazi, Serikali ya Kenya itahakikisha kwamba tuna ratify vile umesema. So just to give my undertaking that the government of Kenya is going to ratify the ILO Convention number 190 of 2021 on the elimination of harassment and violence against women and all other forms of gender-based violence. And my commitment that the government of Kenya is going to work with the ILO fraternity and all workers to make sure that we secure the place of our women, our girls, and the people in the whole of that space. So sitaki kusema kuzidi hapo. Na vile mzee Atwoli amesema ati akiulizwa huko nje hawezi kungojea ati ile unaendelea na ile serikali iko. Si namna hiyo? So nawashukuru sana, na pia niwashukuru wabunge wenu. Mimi nataka niwahakikishie waheshimiwa, vile mmechaguliwa ndivyo mimi nimechaguliwa. Wale waliwachagua ndio wale walinichagua. So tuungane vile mmesema, niko tayari kufanya kazi na nyinyi ili muweze kufaulu katika kazi zenu na sote tufaulu katika kushughulikia mahitaji ya wananchi. Na nani huyu Bishop Kamala amesema ukweli ya kwamba wao ndio walikuwa wanafanya ukarabati, tushirikiane watu ya UDA na watu ya ANC. So tukakarabatiana hapo, wao ndio wanasukuma Musalia. Sasa mbona tusiongee na huyu mtu?
Asiko hata sina sahi, sina sahi.
Na mimi nilikuwa tayari kuongea, lakini sasa wakati tumekubaliana na Musalia, wao wakapelekwa na shetani, sijui walipelekwa wapi. Mimi kuangalia nyuma wale jamaa wametoroka. Lakini hata ingawaje walinitoroka hawakuwa na amani, kwa sababu nilikuwa naongea na Shinali, namuuliza omwami orie, so ananiambia kwanza nyumbani pale kwa bedroom kura ni 50-50. Kura yangu iko na wale, kura ya mama iko na wewe. Pale kwa Kamala bedroom kura ni 50-50. Ya mama niko naye, yeye iko na pande ile ingine. So mnaona hapo? Kwanza Malulu huyu ndiye alikuwa na tabu zaidi. Kura yake kwa bedroom ni 50-50, kwa sitting room ni 90-10. So mimi nawashukuru sana kina mama. Wamama wamenitetea kweli kweli. Nawashukuru sana. Nafikiri wamama ni watu wa huruma. Vile waliona nimehangaishwa na wale jamaa, wakasema wacha tusimame tuna huyu mtu. So nawashukuru sana kina mama, nawashukuru ndugu zangu watu wa Kakamega. Mimi nawapenda sana, nawatakia heri na tutafanya kazi pamoja. Orio muno, Nyasaye amulinde.